Welcome back Fashionista na karibu kwenye interview session. Na leo bwana, niko na mtu mzito sana. Ana vyeo vingi sana lakini kikubwa ambacho kinamfahamisha ni ule umaridadi wake kwenye mambo ya harusi. Namzungumzia nani? Award winning MC, nazungumzia best actor, lakini pia ni designer. Ni nani huyu? MC Gara B. Gara what?
Gotta be kubwa.
Mambo vipi?
Fresh, karibu sana nafurahi.
Asante sana, nimefurahi kwanza leo tumeweza kutualika, tumekuja Fashionista, lakini tunajua wengi wanakufahamu kwenye OMC, kwenye mambo ya jua kali, lakini pia Mr.
Mm. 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 Yeah. Mm.
Right, bwana bwana, unatafutia watu watu wao.
Mm. Hatari, hatari. Ma connection. Mm.
Nimefurahi sana.
Karibu sana.
Asante sana. Kwanza nipende kupongeza kwa kazi kubwa ambayo unafanya nyingi nyingi, lakini bwana, leo tumekuja hapa kwa ajili ya Fashionista, mambo yetu bwana.
Thank you. Mm.
Tunakuona unapendeza sana na suti. Siri ni nini?
Okay. Well, siri ya kupendeza kwenye suti inatokana na mimi kupenda kuvaa suti, ule umaridadi. Unajua mimi shughuli zangu kama unavyosema nafahamika sana kama mshereheshaji, kama MC, nasema mbele za watu.
Yeah.
Sawa, eh? Mbele za watu 500, 1000, 300, 200. Kwa hiyo ni kundi kubwa. Kwa hiyo kusimama mbele za watu, first impression watu ambao wanakuwa nayo ni vile ambavyo wanakuona.
Kabisa.
Sawa, kabla hujafungua hata kinywa kuzungumza. Kwa hiyo nikatokea kuinvest sana kwenye muonekano wangu.
Okay.
Yeah, kwa hiyo muonekano ukawa ni kitu ambacho nakizingatia sana. Kwa hiyo lazima kuna maokoto nayopata kuna sehemu ambayo nakuwa natenga kwa ajili ya muonekano, garabini nikisema mbele ya watu.
Wacha we.
Yeah.
Hivi siku zote ambazo unaenda una invest kwenye muonekano, unaenda kwa mafundi au inakuwaje? Mimi kama kuna kitu nakisikia huku nawasikia sikia Gara best look. Sasa nikasema hii ni Gara B mwenyewe au ni nani huyu?
Mm.
Hii ni ya kwako peke yako ama ni labda ni watu wengine hata sio wewe?
Mm. Well, Gara Best Look ni clothing line yangu, ni clothing line yangu na nimeanzisha ina kama miaka 2 sasa hivi.
Oh, wow.
Yes, na mdogo mdogo wala sipigii kelele sana lakini inaondoka. Kwa sababu naamini sana kwenye kitu kizuri siku zote kinajiuza tu. Sawa. Kwa hiyo ukiona vile ambavyo mimi naonekana siku hizi ni kazi nzuri ya Gara Best Look. Na mara nyingi mimi na design, sawa. Nafanya designing.
Wewe mwenyewe.
Unajua, yes, unajua before that nilikuwa navalishwa na watu wengi sana. Watu wengi na walikuwa wanapenda kunivalisha kwa sababu wanaona napendeza. Sasa na kwenye kupendeza sasa unakuta mtu ambaye ananivalisha lazima nimwambie kama unataka kunivalisha naomba nitengenezee kitu moja mbili tatu. Sawa. Kwa hiyo mtu ananitengenezea idea na ni ya kwangu, sawa, alafu yeye kwa hiyo anapata ile credit kwamba ametengeneza yeye, lakini unakuta mara nyingi idea za kwanza kwangu.
Anatengeneza.
Kwa hiyo mimi ni consultant mzuri sana kwenye masuala ya mavazi.
Wacha.
Yes, kwenye muonekano mimi kiukweli niko vizuri sana. So, mimi naweza nikasema leo na shughuli labda wiki nzima, si ndio? Lakini tayari najua outfit nitafanyaje. Naweza kaa nisijue hapo hapo, sijue hapa kwamba nitavaa lini Ijumaa, lakini ikifika Ijumaa nikiingia kwenye wardrobe yangu hivi, umeona, naweza kujua nichukue hapa nikichanganya hii, vyup, off I go.
Yes.
Umeshanielewa?
Yeah.
Yes, kwa maana hiyo Gara Best Look ndio ambao wanafanya hiyo kazi na of course ni clothing line yangu. Mafundi wapo na tunatengeneza, tunavalisha sana maharusi, tunavalisha sana watu maofisini, ni wateja wetu wazuri sana. Makampuni pia tunavalisha fresh kabisa.
Wow, that's very nice.
Mm.
Bwana, ukimzungumzia Gara B na mionekano yake inakuwaga ni hatari sana. Yaani tumesha kuongelea sana kwenye Fashionista na hichi kikubwa nilikuwa najiuliza sana na ningependa kujua, lakini kwa namna moja au nyingine kama kashatupa majibu hivi.
Mm.
Anawezaje kuamka asubuhi na masherehe yamepangana hivyo na ukaweza kuchagua hivyo? Kumbe ana mambo ya taste na nini.
Mm.
Mimi kwenye kuvaa napenda mood inanisukuma mimi nivae.
Nina test, yeah.
Wewe ni kitu gani ambacho kinakusukuma leo labda nivae labda dark blue, nivae navy, nivae rangi hii au nivae suti namna hii?
Yeah. Yeah.
Ni kitu gani ambacho kinakusukuma?
Mm. Occasion.
Okay.
Occasion pia inamata kwamba ni occasion gani ambayo nakwenda. Labda ni occasion ambayo iko so corporate, ni occasion ambayo labda ipo casual hivyo, haihitaji userious huo. Kwa occasion pia inani drive mimi kwenye muonekano wangu kwamba navaa vipi. Sawa. Lakini pia mood pia imo. Mood, unajua kuna wakati mwingine unaweza kusema leo sitaki kujifunga funga matai. Unajua eh? Sitaki kuwa that serious, nataka niwe casual lakini classy.
Yeah.
Unajua eh? Kwa hiyo unajua kabisa unapangilia labda utachanganya kitu gani. Unaenda kwenye blazer labda blazer ipi kae.
Au sometimes unajitupia tu viskafu hapo, au shati umeiachia tu imekaa vizuri, unachomeka pocket square ipi itaendana na suruali labda.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo wakati mwingine ni vile tu unasema unajifanyaje, unajichallenge.
Mm.
Unajua kuna sometimes kuna rangi nyingine ambazo unaona kabisa kwamba hii kama sijawahi kui nani itatoboa hii, hebu ngoja niiweke nione natoboa vipi.
Mm.
Na ukiweka utakuta like everybody like is like wow.
Mm.
Wow.
Ushawahi kutokea siku umeenda kwenye event umevaa mpaka mwenyewe unajishtukia leo nimeharibu? Ishawahi kutokea?
Yes. Yes, ishatokea na nakumbuka bahati nzuri nilikuwa ni shati.
Ilikuwaje? Mm.
Shati ambayo nilikuwa nimelivaa, nikaona sababu nilikuwa nimevaa shati na koti na suruali tofauti.
Mm.
You see? So nilivyoweka ile shati, nilikuwa hapa naona shati likawa kama inaleta mapicha picha mengi hivi.
Mhm.
Unajua nikaona kama nimetoka kidogo kwenye reli. Bahati nzuri nilikuwa nina plain shirt.
Mm.
Umeona, kwa nikaenda kwenye gari nikabadilisha. Na nilikuwa nishaanza shughuli, yani nishapiga ile opening.
Okay, chap chap.
Baadaye nikaona no way.
Mm.
Kwa hiyo nikarudi nikabadilisha.
Mm.
Ishatokea. Na kuna ile sio tu kuharibu, na kuna ile unaingia ukumbi unasema da, mwanangu hapa nimevunja. Hapa nimeua, yani kila mtu anasema sio poa.
Umemzidi bwana harusi.
Ukipita kwenye kioo ukirudi hivi, hii leo noma.
Mm. Wow. Tuongelee the company Gara Best Look.
Yep.
Umesema ina kama takriban miaka 2 na wala hauipigi kelele hivyo.
Yeah. Inaenda tu mdogo mdogo.
Ni watu wa namna gani ambao unawadesignia? Ni watu wa namna zote, like mwanamume na mwanamke, watoto kwa wakubwa, ni watu wa namna gani ambao unawahudumia?
Well, tunafanya basically kwa wanaume so far.
Okay.
Kwa wanawake sikutaka kubezi sana na mimi nilikuwa nihitaji sana kuleta solution kwanza kwa wanaume.
Mm.
Unajua solution ya muonekano. Nimekuwa napata lawama nyingi sana kama hivi nikienda kwenye harusi umesema hapo kumfunika bwana harusi.
Mm.
Unajua lakini ni kutokana kwamba sio nimemfunika huyo mhusika akupata proper consultation kuhusiana na jinsi gani anatakiwa awepo kwenye occasion yake muhimu.
Mm. Mhm.
Sawa. Kwa maana hiyo nikasema hii ije kama solution.
Yeah.
Sawa, kwa sababu before ulikuwa unamshauri mtu, ili upendeze mwanangu itabidi ufanye moja, mbili, tatu.
Mm.
Kwa hiyo anatoka aenda kwa fundi. Kwa hiyo ni movement hizo.
Mm.
Unajua eh?
Yeah.
Kwa hiyo why not asije hapa? Umeona eh? Mimi nampanga pap pap, namchorea kabisa, tisha hapo.
Mm. Mm.
Anaacha mzigo, anatolewa kitu. You see, kwa hiyo nilikuwa nimeleta solution kwa wanaume zaidi.
Mm.
Ndio kuna maharusi, kwa hiyo watu ambao wanakwenda kufanya harusi, sijui engagement, send off.
Mm.
Si ndio eh? Kuna watu maofisini. Okay, imeonekana maofisini kuna watu ambao ni CEOs, corporate people, you see.
Mm.
Kuna watoto wa kiume, pia mionekano yao nakopo naizingatia.
Okay.
Unajua mimi pia na vijana wanaitwa Gara Boys wale.
Mhm. Tunaona.
Wale jamaa wanagonga vyuti hatari.
Eh.
Yes, kwa hiyo na watoto, vijana, watu wazima, you see, wote hao tunawashughulikia.
Mm. Okay.
Kwa hiyo solution sasa hivi ipo kwa upande wa wanaume pekee.
Mm. Kwa namna yote inaweza ikawa imetanuka labda kwa upana, labda ukaanza tena kupiga makelele kwamba kuna best look hapa ipo ya Gara B. Kwa namna yote inaweza ikatokea.
Of course yes, of course yes. Na nataka niifanye, unajua nataka sipigi makelele kwa sababu bado sijaji, yani kwamba ile nianze kupokea ile watu wengi.
Mm.
You see, kwa sababu nataka nifanye kitu ambacho unajua unapokea kazi ya mtu, sawa, unatakiwa una uhakika wa kudeliver.
Mm. Yeah.
Sawa. Kwa hiyo kwa capacity ambayo ninayo naona kabisa kwamba hivi vinavyokwenda mdogo mdogo hawa wanaokuja ninawahandle.
Mm.
Kwa sababu nikianza kupiga makelele, unajua it's like whoop, you see?
Mhm.
Sasa kitu ambacho nikishajiweka vizuri sasa kwamba niko tayari kwamba njoo like whoop, hapo tawaambia tuanze kupiga makelele.
Mm. Mm. Na hii unaanza mwenyewe kuanzia designing, kuanzia kuconsult mteja, labda akija lazima atakutana na wewe kwanza muanze kuongea, au inakuwa una vijana ambao wanakusaidia hizo kazi zote?
Of course, ni kuna team, lakini mimi pia ninayo nafasi hiyo.
Mm.
Kwa hiyo mimi kuna watu, mimi Gara B sio mpaka nifanye shughuli yako. Unaweza kumpata Gara B pia hata kuna hiyo consultation na masuala ya mavazi.
Mm.
You see, kwa maana mimi nakuja na kudesignia, sawa, na kwamba moja mbili tatu, fresh fresh.
Mm. Mm.
Yes, na kupima mimi mwenyewe.
Mm.
Yes, na kupima fresh mzigo, afu mzigo unakwenda unaingia kiwandani, unachakatwa.
Mm.
Ikitoka hapo, amazing finish, amazing designs, details on point, you see, fresh kabisa.
Mm.
Huyo bwana ndio MC GARA B. Kwenye upande wa designing hajakaa mbali sana, na nikuangalie tuangalie picha zake hapo mbili tatu, alafu niambie hatujakosea kabisa, tumekuja mahali penyewe kabisa. Hebu niambie MC GARA B, kuna vitu ambavyo unavishikilia sana ukiwa umevaa suti yako, kiachana na ule muonekano, lakini kuna zile essentials. Ni kitu gani ambacho wewe bwana ukisema suti yangu leo naenda kwa host kwa MC labda lazima nivae, lazima nitupie na hii suti. Vitu gani essentials ambavyo wewe unapendelea?
Mimi huwa sipendagi sana vitu vingi kwenye nguo kwanza. Yaani kama kuwe na zile accessories nyingi nyingi nyingi, hiyo sio mpenzi sana wa accessories. Napendaga kama nguo yangu inakopo imetulia, imepoa. Sawa. Kwa hiyo details zinakuwa zikawa ni ndogo sana. Kwa mfano mimi siwezi kuvaa suti. Ni aghalabu sana kunikuta haina pocket square.
Pocket square ndo nini tena jamani?
Ah, okay. Pocket square ni kitambaa ambacho kinakaa hapa kwenye koti.
Unachanganya. Okay.
Sawa, kwa hiyo vile waga nazingatia sana, kwa hiyo lazima niwe na ile pocket square. Sawa, sasa wakati mwingine nategemea pocket square iendane na tai, pocket square labda kuiendane na suruali, au pocket square inaweza kawa ina maua tu. Ina maua ambayo ina rangi ambazo zinashabihiana na suti yangu, yani ukizichanganya zile rangi inaleta kitu kizuri. Umeona, huwezi kunikuta mimi nimeweka macheni cheni.
Yeah. Umezungumzia tai, umenikumbusha kuna aina tofauti tofauti za tai. Kuna bow tie, lakini kuna ile neck tie, ile ndefu na ile ya hapa. Proper way ya kuvaa zile tai ni kivipi? Kwa sababu sijawahi kwanza kuona harusi amevaa ile ndefu, lakini pia na kuona wewe unapendelea ile bow tie. Proper way ya kuvaa hizo ni wapi?
Well, kiharusi harusi bow tie inakuwa inafanya kazi yake vizuri, yani inakuwa ndio imekaa ki-occasional. It's an occasional kind of tie. Hauwezi kuvaa bow tie ofisini, hauwezi.
Umekuja kucheza.
Yes, umeingia ofisini tena na mangu na bow tie, ah, we, sio kweli.
Kuja kuenjoy.
You see, kwa hiyo bow tie is an occasional kind of tie, na hiyo unaivaa kwenye harusi, unaenda labda kwenye event dinner, umealikwa, umeona bow tie imekaa fresh sana. Hizi long tie nyingi, bow neck tie, hizo nyingi zinakuwa ni kama official. They are more of official.
Okay.
Kwa hiyo kuna wengine wanavaa kwenye harusi na sometimes of course napiga. Kwa mfano naweza nikapiga ambayo ni plain, ambayo naichanganyia na ki pocket square hapo, ambayo ukiweka details zinakuwa zimekaa vizuri. Na I do it ila not that much kwa sababu hazipo occasional. Sawa eh? Kwa hata the way nitakavyoivaa nitaifanya ionekane kama occasional kwa zile details ambazo nakopo nazichanganyia.
Okay.
Yeah.
Very nice. Na kwa upande wa suti, kuna suti za namna tofauti tofauti, lakini kuna hii moja inaitwa tuxedo hii. Bwana bwana, mimi nawazaga au nasikia maneno mengi yanaendelea kwamba bwana harusi labda kwenye sherehe ndo anapendelewa kuvaa tuxedo. Yani mtu mwingine akivaa tuxedo inakuwa anaharibu mchezo. Hii imekaaje? Tuxedo ni kweli ni ile suti bora kuliko zote ambazo zipo? Kwa hiyo anatakiwa avae bwana harusi peke yake au inakuwaje?
Tuxedo kwanza ina define class. Sawa eh?
Yeah.
Ukienda kwenye occasion alafu umekula tuxedo, yani wewe tunasema unawekwa kwenye VVIP level. Sawa eh?
Yeah.
Kwa maana hiyo inashauriwa bwana harusi asikose tuxedo kwenye harusi yake, kwa sababu katika meza zote meza yake ndo kubwa ukumbini.
Yeah.
Sawa eh? Watu wote tunaangalia pale.
Yes.
Sawa. Sasa inapokuja mtu mwingine na tuxedo ndo yale yale kwamba usipojipanga watu wengine watakupanga.
Yes.
Unaona, kwa sababu hakuna mtu ambaye anakuja kwenye shughuli anataka kuja kinyonge. Kwa kuna wale watu ambao ni wapaniaji, wale showstopper, unajua eh?
Wakina wewe sasa.
Ehe. Sasa na mimi ndo shughuli yangu, niko pale mbele, nataka na mimi niwe sehemu ya pambo. Ile decoration nzuri uliyoweka pale, lakini watu wakiniangalia pia wanafurahia hata jinsi ambavyo unaonekana.
Yeah.
Kwa maana hiyo tuxedo kaa vibaya na mimi nakuona iweka pale, alafu mimi tuxedo ikiweka, yani tuxedo kama mimi damu yangu na tuxedo ni kama vina undugu hivi.
Hivi na hivi.
Yani viko hivi.
Yeah.
Sawa, kwa hiyo nikiiweka unakuta like damn man, yani naona da leo jamaa sio, yani sio poa.
Yeah. Kwa hiyo tuxedo ni kama gauni jeupe kwa bibi harusi.
Sio poa. Tuxedo ni kama gauni jeupe kwa bi harusi, na tuxedo it's always a define classy na kwamba wewe ni mtu fulani hivi kwenye hii occasion ambayo upo ni wewe hivyo ya. Sasa siku hizi kila mtu anataka kuwa kwa kinyonge. Kwa wanatupia, usipojipanga Kupanga. Kula hiyo tuxedo.
Usipojipanga utapangwa na msia Gara B. Nimekuona pia ukiwa umevalia suti za pattern tofauti tofauti, yani katika kuexplore habari za mavazi hujakaa nyuma hata kidogo.
Okay.
Ni kitu gani ambacho wewe unakitazamia sana kwenye hizi pattern? Rangi, maua yenyewe yalivyokaa, labda ni kitu gani? Kwa sababu zinakaga on point, yani hujawahi kuharibu labda hata stripes, mistari, lakini pia imekaa sehemu yake. Ni kitu gani ukikaa ukisema na design hii kitu nataka iwe ya pattern au mistari, ni kitu gani unazingatia?
Well, nakuwa naangalia rangi. Rangi nakuwa naangalia rangi fulani hivi ambayo haiboi machoni. Sawa. Lakini pia napenda sana uniqueness. Ukiangalia hizo patterns ambazo unazisema, kuzikuta mtu mwingine amezivaa ni aghalabu. Waswahili wanasema ni aghalabu. Napenda sana uniqueness. Yaani ukimwona labda huyu amevaa ukuta labda ni mteja wangu. Na nyingi waga naagizaga kwa sababu yes, ni ziko unique, naagizaga in a very unique way nje na chimbo langu fulani hivi.
Ndo hapo nilikuwa nataka niende hapo.
Kwa hizo najua kabisa kwamba nikiweka hapa hii pattern imekaa hivi, nitaichanganyia na suruali fulani. Sawa. Kwa mfano sometimes utakuta nyingine natengeneza kola ya bridal, kola ambayo ni bridal. Kwa hiyo ile kola pia nataka lazima ifanane na zile details ambazo ziko kwenye kile kitambaa.
Okay.
Umeona eh? Kwa hiyo nakupa nazichanganya hivyo na zikitoka hapa nakupa ni unyama sana. Unyama ni mwingi sana.
Unyama ni mwingi sana. Embu tutajie kwa haraka haraka mionekano yako mitatu ambayo bwana ulishai kuvaa ukasema hii kitu hii natamani hata nirudie, lakini ndio hivyo siwezi, labda kwa namna moja nyingine. Tutaje mitatu ambayo ni mikali mpaka ukasema hatari sana.
Okay. Mionekano yangu mitatu. Ya kwanza, nafikiri nilijaribu kuvaa hizo, nilikuwa sijawahi kufanya before. Kama nilivyosema kidogo najaribu, nilivaa kwenye harusi ya Barnaba, nilivaa suti fulani hivi ina sparkles, ina sawa eh? Kwa hiyo juzi juzi tu hapo, and of course ni zile nilidesign kwamba zishuke, kwa hiyo zimeshuka zikashuka mpaka chini kwenye nani, umeona eh?
Juzi juzi tu hapo. Yes.
Zikashuka mpaka chini. Kwa hiyo alafu nikachanganya zilikuwa zile za kama diamonds na zile nyeusi, alafu nikaona kana kwamba itoshi kwa sababu imeshuka imeenda mpaka huku, alafu nikapiga details nyingine zikapita hapa.
Hatari.
Nikasema ngoja ni test.
Eh.
Nikafika pale Barnaba mwenyewe anaanza kutia huruma, karibu mama nifanyie hivi, anambia tulia mtoto mdogo, shughuli kubwa hii. You see?
Eh.
So hiyo ilikuwa unyama. Kuna moja pia ambayo nilivaa jeans cut tu hapa. Hiyo it was casual. Alafu sikujua kama watu wataipokea hivyo, lakini nilivyoingia ukumbini everybody was like wow. Wow. Oh my gosh, that be like it. Nilivaa tu suruali nyeupe na shati jeupe, alafu na koti la maroon.
We.
Sawa eh? Alafu ikawa na pocket square tu hapa nyeupe. Kwa hiyo I was that simple, sikuwa na tie, sikuwa na nini. You see?
Lakini watu.
Shati jeupe, suruali jeupe na koti ya maroon. Na viatu hata sikuvaa socks, zile loafers chomeka hivi.
Yeah.
It was dope.
Kila mtu Gara B, Gara B.
Everybody was like, ah man.
Hivi ukisifia hivyo huwazi bwana harusi akija hapa atanikunjia mimi.
Ah, no. Mi naona tu kwamba nipo kwenye engo yangu kwa sababu mwisho siku nitapost nimevalishwa na Gara Best Look. Hivyo hivyo tu watakuja watamtafuta Gara Best Look, si ndio?
Yes.
Mdogo mdogo eh. Yes, muonekano wangu wa tatu ambao is dope, ambao unaukubali kwa haraka haraka ni upi tena? Yeah. Yeah, kuna hiyo ya pattern sasa. Hiyo ya pattern kuna moja ambayo is a dark blue, imekaa kama kashata hivi
Na hii sio kama naijua hivi, iko kichwani kwangu hivi.
kama unajua eh? Kama unajua yes.
Yeah.
Kwa hiyo nilipiga hiyo na suruali ilikuwa ni dark blue, kwa hiyo ina white na dark blue. Sawa, ukiangalia utaiona.
Yeah.
Alafu na tie ikawa na ile bow tie ilikuwa ni dark blue na details kidogo. You see? Ah, hiyo pia ina unyama mwingi sana hiyo. Hiyo ni moja kati ya pia kwa sababu nilivaa iliuliziwa sana. Iliuliziwa sana. Alafu kuna moja pia nyingine ni nyeusi. Koti hiyo ni black. Hicho kitambaa kimeuliziwa sana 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 sana. Na mzigo mwingine unakuja of course, so watu wa stay tuned.
Yeah.
Ni cheusi. Ni cheusi. Kwa hiyo ni cheni cheusi lakini kina details ambazo zimepita nadhani ni nyeusi. Zimepita hivi fulani zinawakawaka hivi.
Zinawakawaka.
Kwa hiyo ile blazer ile akivaa mtu yoyote kama imepigwa na finishing nzuri, boom.
Lazima atikise. Lazima atikise.
Lazima tikisi.
Unavaa nguo nyingi sana kama hivyo. Ukimaliza unapeleka wapi Gara B?
Kiukweli mimi wardrobe yangu imejaa.
Imejaa.
Ah, sikuje mtembelee kuna wardrobe.
Tutakuja kutembelea. Labda mimi nitachukua chukua hapo afu.
Yeah. Yeah, kuna walk-in closet yangu pale nyumbani kiukweli. Fanya sha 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 mzigo umejaa. Lakini waga nafanyaga kuna wengi waga naona naulizaga bwana, kabati unasafisha lini? Wengi wanajuaga ile nafanyaga safisha kabati.
Okay.
Safisha kabati na Gara B. Kwa hiyo nakuta suti nakupa kama nazigawa.
Yeah.
Unajua kwa tena wanakujaga hapo naziweka pap. Nikitangaza tu hiyo. Wala njoo ofisini watu wanajaa hapo. Kwa hiyo nakuwa nauza kwa bei tu kitonga.
Sasa
Umeona mtu asione kama amepata bure, ni bure lakini kwa hiyo like kama amechukua bure.
Yeah.
Lakini at least wanakuwa wanachangia kidogo. Siku nakuwaga na hiyo program ya kusafisha kabati. Pa na
Umenitajia walk-in closet hapa, nimetamani kuja huko nyumbani niione ikoje. Ina ukubwa wa kiasi gani closet yako?
walk-in closet kubwa kidogo. Ni kubwa, ni kama inakaribia kichumba hichi.
Okay.
Yes, kichumba hichi kama inakaribia kichumba kifiki kikubwa kidogo. Unafanya movement kidogo.
Unatembea tembea kidogo, unatoa jasho.
Unatembea tembea kidogo. Ukiangalia hapa labda kile kikubwa unaona ukaifuata kule. Fresh. Kwa masuti amepangana hapo, kuna za mama huku. Yeah.
Hatari kabisa. MC Gara B ana walk-in closet. Hii bwana ni kile chumba cha mavazi, closet hii watu wanapoweka mavazi. Sasa ya kwake ni unatembea kabisa huku una search nguo mbili tatu hivi.
Usiseme hivyo.
Ndio hivyo, lakini tumetaja kwako sasa. Mimi natamani unitajie kama ni MC au msanii ambaye anakuboa kabisa kwenye uvaaji wake. Yaani akivaa suti yake unatamani kumwambia hebu njoo Gara, Gara wakufanyie mambo mambo hapa. Ni nani huyo?
Mwijaku.
Mwijaku anaboa. Kwa nini?
Yeah.
Kwa nini Mwijaku?
Mwijaku, na of course nimeshaanza kumrekebisha. Yes, nimeanza kumrekebisha kuna upande wa mavazi na amekuja. Nilikuwa namshauri, niambia bwana hapa kuna sehemu unazingua. Kwa hiyo ameshashona suti mbili tatu nimemshauri na sasa hivi anajitahidi kiukweli.
Okay.
Ila before alikuwa anazingua.
Alikuwa anazingua kwenye upande gani? Rangi.
Koti suti ya two button. Hautaki kufunga vifungo vyote. Unafunga kimoja tu pale cha juu pap. Lakini utakuta amefunga vyote na kitambi chake kile, sasa unakuta amewamba hapa anatembea, anaharibu.
Okay. Anaharibu kabisa.
You see tie the way anavaa, anapanga zile accessories zake, anakuwa anazingua kama tie anavovaa rangi zake anakuta ni kama mtifano wa Christmas hivi. Yes, kwa hiyo
Kwa hiyo tutategemea kumuona kwenye Hello Mr. Right akiwa anapendeza kabisa.
of course sasa hivi namnyosha, yuko vizuri.
Hatari kabisa. Okay, tumeongea sana lakini kuna watu hapa, kuna fashionistas wanatamani kujua hii Gara the best look tunaipata wapi? Tunaipataje kwenda kwa Gara B tukapata kushonwa vizuri kabisa? Sawa, tupige makelele lakini ndo tunataka sasa kupendeza kama wewe. Tunakupataje?
Gara Best kwanza kuna ina page yake na pale kuna namba ambazo ni very official.
Okay.
Kina pale Gara Best Look. Andika tu Gara Best Look. Gara what?
Gara best look.
Gara Best Look. Somebody should have the best look. That's the means you got to be, you know. So kuna namba pale zipo kwa ajili ya mawasiliano, WhatsApp kama ni kupiga simu, lakini pia Gara Best Look unapatikana opposite na Mlimani City, ile njia ya survey. Kwa ukija mitaa ile pale ukiulizia kwa Gara B, Gara Best, sababu ofisi yangu mimi ilipo ni jengo kubwa.
Okay.
You see, kwa kiwanda kipo humu humu ndani.
Aha, hatari.
Sema ukiingia mpaka utafuta huwezi kusikia sababu mashine ni za kisasa. Ukimya, utulivu ni mwingi sana.
Ndio.
Watu wanafanya kazi zao huko, wanatoa vitu fresh, you see.
Yeah.
Yeah, ukija utapata consultation, watu watakupima. Kama mwenyewe ukinikuta fresh kabisa. Unapata huduma iliyotukuka. Unapata vitu ambavyo ni vya kibabe, vitu ambavyo ni unique.
Yes.
Sisi tuna unyama sana, unyama ni mwingi sana.
Unatoka ukiwa na best look, au sio?
Unatoka ukiwa na best, yes. Rudia tena hiyo, unatoka?
Unatoka ukiwa na best look.
You know.
Thank you so much for your time.
Yeah.
Tunafurahi sana tumepata kupata madini mengi mengi tena kwa yule mwenyewe ambaye anapendeza kabisa.
Yeah.
Thank you so much. Tunafurahi hapa Fashionista. Siku nyingine tutakuja na sisi tulete basi hata baba zetu, tunajua hata na wengine tutaolewa huko, mababy hao tutakuja kuwaleta wapendeze kabisa. Na hiyo ndio ilikuwa interview session yetu na Gara What Gara B, lakini leo tulikuwa kwenye Gara Best Look.
Yes. Yeah.
Yeah, still next time.
Na makeup, urembo.